Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, yeye ambaye ni Mungu wetu, sisi ni watoto wake, yeye ambaye anatupenda, anatujali, anatuheshimu, ndio maana ametuweka hapa, maana anasema anawapenda wampendao. Ni siku ya wokovu, ni siku ya wokovu, ni siku nzuri, siku ya habari njema. Wale wakoma wakasema leo ni siku ya wokovu, ni siku ya habari njema. Haleluya. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya siku ya wokovu. Asante Mfalme mkuu Yesu Kristo, kwa maana Mungu unaituma neno lako na neno lako linapata kututoa katika maangamizo ya kiroho na kimwili. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya mtu huyu wa thamani aliyenifuata, aliyeniamini. Asante Bwana wangu Yesu Kristo, maana yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni baba kwetu, sisi ni watoto wako. Asante Mfalme wa falme, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Andika somo letu, pokea wokovu. Pokea wokovu. Kisha andika, inua macho yako, tazame huku mbele. Mungu yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, tena ni mwenye mamlaka. Yeye anatosha, anaweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Mungu anatupenda, pia anatujali. Ndio maana ametupa wokovu. Wokovu ni zawadi, wokovu ni maisha. Wokovu sio jambo la siku moja. Wokovu ni jambo la endelevu. Maisha yetu sisi tumeokolewa. Ijapokuwa watu wengi wanasema huwezi kuokoka ukiwa duniani, sababu duniani kuna mambo mengi, huwezi kuokoka ukiwa kijana. Lakini mimi nakwambia Mungu anapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu na neno la Kristo Yesu linakaa ndani mwao. Mungu anapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu na neno la Kristo Yesu linakaa ndani mwao. Tasoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 14. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka. Kumbe wokovu unaanzia duniani hapa. Wokovu unaanzia hapa katika ulimwengu huu. Nini maana ya wokovu? Wokovu ni kutetewa. Ulikuwa na njaa umepata chakula, maana yake umeokoka kutoka kwenye njaa. Ulikuwa uchi umevikwa, umeokoka kutoka kwenye aibu. Lakini upande wa kiroho, wokovu ni kutoka mautini kwenda uzimani. Yesu Kristo hakuleta dini, alileta wokovu. Ndio maana alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sisi wanadamu wote tulikuwa tumepotea. Sisi wenye mwili wote tulikuwa tumepotea kwa sababu ya Adamu. Lakini Yesu Kristo, mwana wa Adamu pasipo dhambi, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Wokovu sio jambo la siku moja. Wokovu ni jambo la maisha. Wokovu ni kutenda haki. Wokovu ni kumfuata Yesu Kristo. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Wokovu ni kumkiri Yesu Kristo. Tazama kitabu cha Warumi sura ya 10, Warumi 10 mstari nitaanzia wa 9 mpaka wa 10. Pia nitarukia mstari wa 13. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Manake utaona kumbe wokovu ni jambo la wewe na Mungu. Manake wewe ndio unatakiwa kukiri, wewe ndio unatakiwa kuamini. Manake ukimwamini Mungu katika roho na kweli, ukimwamini Mungu kwa kinywa chako, ukimkiri Mungu kwa kinywa chako, ukimwamini Mungu kwa moyo wako, ukimwamini Mungu kwenye maisha yako, yeye anakupa wokovu. Wokovu ni zawadi. Wokovu sio jambo la wengi, wokovu ni jambo la wachache. Utaona ajali inaweza ikatokea, alafu ukatoka wewe peke yako ndio mzima. Maanake Mungu amekuokoa kukutoa kwenye ajali. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Maanake utaona wokovu ni kutenda haki. Mungu akakupe haki kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe haki, haki ikaonekane kwa jina la Yesu. Pokea wokovu wa kweli, pokea wokovu wa kweli, pokea wokovu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Wokovu ni wa siku zote. Wokovu ni maisha yako. Wokovu ni kumfuata Yesu Kristo. Wokovu ni kuishi kwa imani. Wokovu ni kuishi kwa kutenda haki. Wokovu ni kuishi maisha ya usafi na utakatifu. Wokovu sio dini, maana Yesu hakuleta dini. Wokovu ni kumkiri Yesu Kristo. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Narukia mstari wa 13 hapa. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo ataokoka. Unakuja kugundua kwamba wokovu ni kumwita Yesu Kristo. Ukimwita Yesu Kristo, ili lengo la kumwita akuokoe. Wewe leo umebakiza kumwita Yesu. Mwite Yesu kwa magonjwa yako, mwite Yesu kwa biashara yako, mwite Yesu kwa huduma yako, mwite Yesu. Yesu ndio kila kitu. Kwa nini Yesu ndio kila kitu? Nitasoma kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1, nitaanzia mstari wa 13. Naye ametuokoa katika nguvu za giza. Maanake Mungu amekuokoa kukutoa kwenye mizimu, kukutoa kwenye magonjwa, kukutoa kwenye madeni, kukutoa kwenye maskini, kukutoa kwenye tabu, kukutoa kwenye aibu, kukutoa huko ulipojulikana. Mungu amekuokoa. Mungu wa Eliya leo akuletea wokovu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Naye ametuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Wokovu ni kuhamishwa. Ulikuwa ni mlevi, Mungu wa Eliya akakuhamishe, akakutoa kwenye ulevi siku ya leo. Ulikuwa ni mzinzi, Mungu wa Eliya akakutoa kwenye uzinzi siku ya leo. Ulikuwa ni muongo, Mungu wa Eliya akakutoa kwenye uongo siku ya leo. Ulikuwa ni mwizi, Mungu wa Eliya akakutoa kwenye wizi siku ya leo. Mungu akakupa wokovu wa kweli, kwa sababu wokovu ni maisha yako. Kwa sababu ni swala la wewe kukiri, ni swala la wewe kuamini. Maana kile unachokiamini kwamba mimi ninamwamini Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu wa Eliya akaokoa maisha yako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, akakuvushe, akakuinue, akakupelekea msaada kutoka matakatifu pake, akakuinue tena siku ya leo, akakupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Umelia sana, umehuzunika sana, umewaza ni nani atakaweza kukuokoa kwa kukupa mtaji? Ni nani anaweza kukuokoa kwa kukupa kazi? Yuko Mungu wa Eliya, yupo Yesu Kristo, yuko Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kifuniko chetu, yeye ambaye analeta msaada pasipokuwa na msaada, anafanya njia pasipokuwa na njia. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda kizazi kile, akaokoa na Israeli. Ni kweli kabisa, mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao Farao anawafuatia. Tena Farao alikuwa na ghadhabu, lakini Yesu Kristo akamuuliza Musa, una nini? Akasema nina fimbo. Endelea mbele, nyosha fimbo yako. Akawaokoa. Mungu akakuokoe. Mungu wa Eliya akakuokoe siku ya leo. Mungu wa Eliya akakuokoe siku ya leo. Akakuokoe.
Na wewe pia ukaokolewe hii siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu Eliya akakuokoe kwa damu yenye nguvu na uweza, kwa damu yenye mamlaka na ukombozi. Mungu Eliya akakuokoe, akakuokoe, akakutoe kwenye ziki, akakutoe kwenye tabu, akakutoe kwenye mateso. Naye tuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Kumbe utaona wokovu ni kukombolewa. Mungu Eliya akakukomboe kwa jina la Yesu, akakomboe uzao wako, akakomboe kazi ya mikono yako, akakomboe biashara yako, akakomboe maisha yako, akakomboe huduma yako, akakomboe afya yako kwa jina la Yesu Kristo, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Utaona wokovu ni kusamehewa. Mungu Eliya siku ya leo akakusamehe, akakuhurumie, akakusafishe, akakuoshe kwa damu yake Yesu Kristo, damu ambayo ilimwagika pale msalabani, damu ambayo ilitoka kwenye mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye hakutenda chochote kibaya, lakini akachukua uovu wetu akaweka juu ya mwili wake, akapigwa, akaumizwa, akadharauliwa. Kwa damu hiyo iliyotoka kwenye mwili wake ikakukomboe leo, ikakukomboe leo. Leo ukakombolewe kwa jina la Yesu. Leo ukakombolewe kwa jina la Yesu. Pokea wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu wa kweli. Pokea wokovu wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani au enzi, mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Mungu akakuokoe. Mungu Eliya akakuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo sura 19 tanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya mkutano ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Narudia kusoma huu Ufunuo 19 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Haleluya! Bwana Mungu wetu, Mungu wa Eliya ndio anaye wokovu, akakuokoa kwa jina la Yesu. Pokea zawadi ya wokovu, pokea zawadi ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mikononi mwake. Wakasema mara ya pili, haleluya! Na moshi wake ukapaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti chake cha enzi, wakasema, amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, enyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Mkisikia sauti, nikasikia sauti ya makutano mengi, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu, ikasema, haleluya! Kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye kumiliki, Mungu wa Eliya akamiliki maisha yako kwa jina la Yesu, akamiliki adui zako kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, utaumiliki mlango wa adui zako kwa damu ya Yesu Kristo. Adui zako wasitokee tena kukutesa, wako watese wao kwa jina la Yesu. Wanatuma mikosi, hiyo mikosi karudi kwao, maana imeandikwa, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe, ategee mtego utamnasa mwenyewe. Mungu akakuokoe, Mungu wa Eliya akakuinue, Mungu wa Eliya akakuokoe. Haleluya! Na tufurahi na tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amewekwa tayari. Sisi ni mabibi harusi. Yesu Kristo ndio bwana harusi, yeye ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo mng'aro wa utukufu. Yeye akuokoe kwa jina la Yesu. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya utakatifu. Nimekuambia wokovu ni kutenda haki. Mungu akakupe neema ya kutenda haki kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kutenda haki, pokea neema ya utakatifu kwa jina la Yesu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamuni. Oh, pokea mwaliko, pokea mwaliko. Maana Biblia inasema, njooni kwangu nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo ndio pumziko la kweli. Hii siku ya leo anakualika, njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo, toka dhambini huko, toka kwenye mateso huko, njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, yeye anastahili, yeye anatosha. Haleluya, haleluya. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi nami ni mjoli wako wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nabii. Haleluya! Utukufu na heshima ni kwa Bwana Mungu wa Eliya. Sisi utukufu hatugusi, utukufu ni wa Mungu wa Eliya. Wanadamu acha kujitwalia utukufu. Biblia inasema Mungu atampa utukufu wake mtu mwingine. Utukufu ni kwa yeye aliyetuweka, yeye aliyetuumba, yeye aliyetuhifadhi, yeye aliyetutunza, kwa maana ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, ni Mungu anayetisha, anayetazama nchi na kutetemeka. Ni nani anaweza kusimama mbele zake na kushindana na yeye, muumbaji wa kweli, Yesu Kristo? Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye amepanda, aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki uhukumu hufanya vita. Mungu kwa haki akawahukumu hao wanaokutesa, akawahukumu kwa jina la Yesu. Mungu aliye usinyamaze wala usitulie. Hii siku leo ukamtetee mtu huyu, hii siku leo ukamwinue mtu huyu, hii siku leo ukampiganie mtu huyu, hii siku leo ukamvushe mtu huyu, hii siku leo ukamwinue mtu huyu, akakuone, akauone uzuri wako kwenye huduma yake, kwenye vipawa vyake, kwenye karama yake. Mungu Eliya uliyemwokoa Yusufu kumtoa gerezani ukamfanya kuwa waziri mkuu, mwokoe mtu huyu, mtoe kwenye ziki, mtoe kwenye tabu, mtoe kwenye magonjwa, mtoe kwenye kutukanwa na kubezwa, muinue wewe Mungu ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi. Ulisema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Sema juu ya maisha huyu, sema juu ya maisha mtu huyu Baba, sema juu ya maisha mtu huyu. Hii siku ya leo Mungu wa Eliya, simama ukamwokoe mtu huyu, wala usitulie Bwana, wala usinyamaze Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, Baba wa milele, mtakatifu wa Israeli, simama kwa ajili ya mtu huyu, usimwache wala usimpungukie. Baba wa utukufu, ni Ni nani aliye kama Yesu Kristo uliyesema kwamba kila ajaye kwako hautamtupa nje? Baba, mtu huyu tazama, amedharauliwa sana, ametukanwa sana sana, amebezwa sana. Mungu msaidie hii siku ya leo, ukamwinulie msaada tena, ukamwinue tena, ukarejeshe ukuu wake tena, ukamsomeshe tena, ukamwendeleze tena. Mungu Eliya, simama kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya familia yake. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Wewe ambaye uliacha utukufu wako na enzi yako, wewe ambaye ulishuka kutoka juu mbinguni ukaja hapa duniani ukavaa mwili wa mwanadamu, kwa maana naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako, umejaa neema na kweli. Mungu Eliya, simama kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya huduma yake hiyo, kwa ajili ya watu wake hao. Baba, kuza huduma ya mtu huyu, kuza kanisa lake Baba, kuza watu wake Bwana. Tazama watu wake ni dhaifu, hawana chochote Mungu, hata sadaka hawatoi. Mungu, sio kwa sababu eti hawataki kutoa, ni kwa sababu tu hawana. Mungu, inua uchumi wa mtu huyu kwenye kanisa lake, inua uchumi wa mtu huyu kwenye biashara yake, inua uchumi wa mtu huyu kwenye kazi ya mikono yake, akapandishwe mshahara. Msaidie mtu huyu Baba, mpe uzao, kila anachokifanya kikazae. Muokoe mtu huyu Yesu Kristo. Uliwavusha wana Israeli, ni kweli kabisa. Kwenye kipindi Musa aliondoka akabakia Joshua, Baba wa milele mtakatifu wa Israeli. Joshua akawavusha wa Israeli katika mto wa Yordani. Baba, tazama watu wameondokewa na wazazi, wameondokewa na mume, wameondokewa na mke, ajina na tamvusha. Mtu amefukuzwa kazi, mtu amestaafu, ajui atafanya nini, hata kile kidogo alichonacho nacho kimeisha. Mungu anawaza nani atamsomesha, nani atamwendeleza. Mungu, mtazame mtu huyu kwa jicho la huruma, ukamuokoe kumtoa kwenye ziki, ukamuokoe kumtoa kwenye tabu. Mungu wa Eliya, simama katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.